Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kuboresha mazingira ya kilimo ni pamoja na upatikanaji wa mbegu bora au miche bora ya zao husika, na kwa kuwa wazalishaji wa miche ya korosho imechukua muda mrefu sana kulipwa pesa zao na wengi wao walikuwa wamekopa fedha kwenye vyombo vya fedha. Je, serikali pamoja na kuwalipa malipo yao ya stahiki, wako tayari sasa kuwalipa fidia ya ziada kutokana na hasara iliyotokana na mikopo waliochukua kwenye vyombo vya fedha?
Asante. Majibu kwa swali hilo, fidia ya ziada. Majibu Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba nimjibu swali lake dogo la nyongeza mkwe wangu Mheshimiwa Nape, mbunge wa jimbo la Mtama, kama ifuatavyo. Swali lake ni kweli anachouliza Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshafanya uhakiki wa miche milioni 13 mpaka sasa hivi, na naomba niliambie bunge lako tukufu, pesa ya kuwalipa wananchi hawa ipo tayari, lakini swala la fidia Mheshimiwa Mwenyekiti halipo. Asante.
Asante Mheshimiwa Rose Matembe na Mheshimiwa Magige.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa alizeti inayolimwa mkoani Singida ni alizeti bora Afrika Mashariki na Kati. Je, serikali ina mpango gani wa kuwawezesha wakulima wa alizeti mkoani Singida kulima kilimo chenye tija kwa kuwapa pembejeo, mikopo yenye gharama nafuu pamoja na elimu ili waweze kulima kilimo bora?
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba nimjibu swali moja dogo la nyongeza mdogo wangu Aisha Rose Matembe, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Ni kweli kilimo cha alizeti kinalimwa sana katika mkoa wa Singida, na sisi kama serikali tunahamasisha na tunahimiza kuwa na kilimo cha kibiashara na vile vile kuwa na kilimo kinachozingatia kanuni kwa maana ya kilimo bora. Na nihamasishe halmashauri zote nchini na wale maafisa ugani wetu wote kuhakikisha kwamba wanatoa na wenyewe elimu kwa umma, wasikae tu maofisini, kazi yao iko mashambani, kuhakikisha wanakwenda kwa wakulima, wanatoa elimu ili wakulima waweze kuwa na kilimo bora. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali tumejipanga kwamba hili zao la alizeti ambalo na lenyewe ni zao la kibiashara na linasaidia sana katika kuleta mafuta ili kupunguza tatizo la kuagiza mafuta zaidi kutoka nje, tumejipanga katika mwaka fedha kuhakikisha kwamba litazingatiwa na litakuwa ni kilimo bora na cha kisasa. Asante.
Mheshimiwa Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikijichanganya kuhusu swala la kilimo na matumizi ya tumbaku, sababu Wizara ya Afya, serikali kupitia Wizara ya Afya imeridhia sera ya Umoja wa Mataifa ya kupiga vita matumizi ya tumbaku, lakini serikali kupitia Wizara ya Kilimo inahamasisha kilimo cha tumbaku. Sasa nitaka kujua kauli ya serikali ni upi hasa msimamo wetu kuhusu kilimo na matumizi ya tumbaku hapa nchini.
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Wizara ya Kilimo Dr. Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la ndugu yangu Mheshimiwa Mbunge Mtolea kama ifuatavyo. Swali lake alichoongea ni kweli kwamba katika shirika letu lile la WHO wanapiga vita tumbaku na hususan katika masuala mazima yale ya afya, lakini vile vile na mazingira na swala zima la child labor. Na mimi naomba nichukue fursa hii kipekee kabisa kusema kwamba nikoteni yetu sisi kwenye tumbaku, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ndogo, lakini vile vile niase wakulima wote nchini kwamba pia sio kutegemea tu zao la tumbaku, lakini vile vile kuna mazao mengine mbadala ambayo na yenyewe wanapaswa wawe wanazingatia na kuyalima pia. Asante.
Mheshimiwa Selasini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu katika nchi za Afrika Mashariki wako makini sana katika jambo hili na mashauri mengi yamekuwa yakiamuliwa kwa haraka tofauti na sisi.
Na kucheleweshwa kwa maamuzi ya mashauri haya kunaweza kukapelekea fikra kwamba rushwa inatumika zaidi katika kuamua haya mashauri. Sasa je, ni lini serikali itakamilisha huo mchakato wa kuongea na wadau ili maamuzi haya yaweze kufanyika haraka iwezekanavyo kunusuru maisha ya watoto wetu? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inataka mali za watuhumiwa madawa ya kulevya zitaifishwe. Uwezekano wa kuzitaifisha ndani ya nchi upo, lakini ni utaratibu gani unaotumika kutaifisha mali hizi kama ziko nje ya nchi?
Asante. Majibu kwa maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mavunde, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Joseph Selasini mbunge wa Rombo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, kinachofanyika hivi sasa ni wadau wa haki jinai ambao ni muhimili wa mahakama pamoja na sisi upande wa serikali kutafuta namna bora ya kuanza utekelezaji wa shughuli ya kushughulikia masuala ya kesi za madawa ya kulevya katika maeneo ya viwanja vya ndege na mipaka ya nchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu jambo hili ni la kisheria, tunalifanya kwa umakini mkubwa, na hivi sasa tunavyozungumza tayari Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Madawa ya Kulevya na Jaji Kiongozi Feleshi wameshaanza mazungumzo ya kuja na namna bora ya kuweza kuwa na mahakama hizi ambazo zitakuwa ni tembezi, ili inapotokea kwamba kuna mhalifu yoyote amekamatwa na madawa ya kulevya, basi aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa utaratibu ambao unakuja. Na ugumu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu katika kesi hizi nyingi ukiziangalia madawa ya kulevya ni kesi ambazo zina masharti yake pia kwa maana ya kisheria, kwa sababu ni kesi ambazo zinatakiwa zipitie hatua moja mpaka baada ya nyingine, kwa maana zingi zinakwenda mahakama kuu, na zikienda mahakama kuu maana yake ni kesi ambazo utaratibu umewekwa kwa mujibu wa sheria kwamba zianzie katika mahakama za mwanzo. Kwa hiyo si rahisi sana kufanya maamuzi yao ya kiharaka, na ndio maana tukasema kwamba kupitia utaratibu huu utarahisisha sana mashauri yao kusikilizwa kwa wakati. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia tu nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge, imeanzishwa mahakama ya mafisadi kwa mujibu wa marekebisho ya sheria namba 3 ya mwaka 2016 ambayo imeonyesha tija sana, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza tayari kesi 7517 zimeshaamuliwa kwa uharaka sana, na tunaamini kabisa zoezi hili likamilika, basi Mheshimiwa Mwenyekiti kuhudumia Tanzania kwa kuhakikisha kwamba wale wahalifu wote wanakamatwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili ameuliza kuhusu namna utaifishaji wa hizi mali nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imesaini makubaliano na tunashirikiana na baadhi ya nchi na tumekuwa na ushirikiano mzuri na nchi nyingi ambazo kupitia utaratibu wa makubaliano hayo, ikitokea swala la namna hiyo, basi mamlaka zetu mbili zinafanya kazi kuhakikisha kwamba mhusika ambaye mali zake ziko nje ya nchi pia utaratibu ufuatwe wa kisheria ili ziweze kutaifishwa.
Mheshimiwa Hatibu,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuchelewesha haki ni kunyima haki, na si kesi za madawa ya kulevya pekee. Kuna mashtaka ambayo watuhumiwa wakipelekwa kule ni kama wanasahauliwa. Kuna kesi za ugaidi na kuna kesi za...
uliza swali.
Naomba kujua ni kwa nini mashtaka ya kesi aina hii zinachukua muda mrefu kupelekwa mahakamani na kuhukumiwa.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mavunde, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu swali la Mheshimiwa Katibu mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utaratibu wa makosa yote ya kijinai na kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 umewekwa utaratibu wa namna gani kesi hizi zishughulikiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kesi hizi zinahitaji umakini mkubwa sana. Si rahisi kwa namna yoyote ile kuziharakisha pasipokuwa uchunguzi wake umekamilika. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Wabunge endelee kuvuta subira. Mamlaka zetu zinafanya kazi sasa hivi kuhakikisha kwamba kesi na mahakama imeweka utaratibu kuhakikisha kwamba kesi nyingi zinasikilizwa kwa wakati ili haki ionekane imetendeka.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Semguruka.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona uweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa miongoni mwa sababu zinazochangia kuchelewa kwa kesi hizi ni vidhibiti kutopelekwa maabara Kwa mkemia mkuu haraka ili kuthibitisha. Je, serikali ina mpango gani wa kutatua changamoto hii?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Mavunde, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oliver Semguruka, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa marekebisho ya sheria yaliyofanyika mwaka 2017, sheria hivi sasa ya udhibiti wa madawa ya kulevya kifungu cha 4 kifungu kidogo ambacho kimeongezewa baada ya marekebisho, kifungu kidogo cha N imeweka utaratibu wa kwamba hivi sasa kwa kuzingatia kwamba kuna mashauri mengi ambayo yanasimama kwa kusubiri vidhibiti kutoka katika ofisi ya mkemia mkuu, sasa kupitia sheria hii imeanzishwa pia laboratory katika ofisi ya kamishna jenerali ili kuhakikisha kwamba mamlaka pia nayo iwe ina wajibu huo wa kuchunguza na kutoa taarifa ili kujaribu kusaidia ku expedite kesi hizi zisichukue muda mrefu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuondolee hofu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ilichukua hatua kwa marekebisho hayo ya sheria, na hivi sasa ukiacha ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, ofisi ya jeshi la polisi, lakini kazi hiyo pia.